بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه KITAAB AT-TAWHEED: باب قول الله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Al-Musannif rahmatullahi alayhi ametaja huu mlango akaweka unwani yake hii aya, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Akazungumzia mlango huu wa at-tawakkul, na at-tawakkul ni lazima kupatikane mambo mawili ili mtu awe ni mutawakkil. Jambo la kwanza, an ya'tamida ala Allahi i'timadan sadiqan haqiqa, amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea kwa ukweli, kwa uhakika wa kumtegemea. Jambo la pili, fi'lul asbab almadhuni fiha, kufanya sababu ambazo zimeruhusiwa kisheria kuzifanya. Kwa mtu akifanya sababu lakini hajamtegemea Allah si mutawakkil, hana tawakkul. Na mtu akimtegemea Allah bila kufanya sababu pia huyu hajafanya tawakkul. Kwa lazima yapatikane mambo mawili, kumtegemea Allah kiuhakika wa kumtegemea na kufanya zile sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kuwa ni sababu za kutegemewa. Musannif rahmatullahi alayhi akaanza na hii aya, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, yani ala Allahi quddima al-ma'mulu ala 'amilihi fayadullu ala al-hasr. Wa ala Allahi fatawakkalu, yani tawakkalu ala Allahi la ala ghairihi, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si mwingine yoyote. Yani hii ndio maana wa ala Allahi fatawakkalu. Ingekuja fatawakkalu ala Allah hakuna ifada ya hasr, lakini Allah sema wa ala Allahi fatawakkalu, yani mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ma'mul idha quddima ala amilihi yufidu madha al-hasr, yani ala Allahi fatawakkalu la ala ghairihi. Kwa hiyo mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii fa ni ya tahsin aljawab tu, wa ala Allahi fatawakkalu tahsin aljawab. In kuntum mu'minin, in kuntum mu'minin, peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwafahamu mtegemee. In kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. In ya shartia, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Fi'lu shart kuntum na jawabu shart ni mahdhufa, yani taqdir in kuntum mu'minina fatawakkalu. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, taqdir fatawakkalu, jawabu ya shart. Kwa ikiwa kweli nyinyi ni waumini, basi mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo hii yaonesha hakuna mwingine mwenye kustahiki kutegemewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na iman haikamiliki kuwa ni iman ikiwa mtu takuwa hajamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pamoja na kuwa yuwafanya zile sababu ambazo zitamfanya iwe ni kweli yeye amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akataja aya pili, wa qawlu innamal mu'minuna, innama alkaf wal makfufa pia yufidu alhasr. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kisawasawa, waumini wa kikweli kweli ni kina nani? Alladhina idha dhukira Allah. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa tano za waumini kwenye hii aya. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kikweli kweli, Ni kina nani? Alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata hofu. Akitajwa idha dhukira Allah, bimaana akitajwa au dhukira bihi, yani mtu akikumbushwa kuhusu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mtu akafanya madhambi ama hamma bimaasiya, mtu akataka kufanya madhambi ukamwambia ittaqillah, akitajiwa hivi wajilat qulubuhum, moyo wake hupata hofu. Waumini nyoyo zao hupata hofu akikumbushwa kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min akiambiwa ittaqillah hupata hofu, kama alikuwa yuwafanya maasiya ama yuwataka kufanya maasiya, ile ittaqillah ikamrudisha nyuma, akaacha kufanya maasiya. Na ikiwa halikuwa hafanyi maasiya, basi akiambiwa ittaqillah hufurahi na kuthibiti kwenye haki kwamba amekumbushwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu akiambiwa ittaqillah kisha akakasirika, hii ni sababu ya kwamba ni mtu ana madhambi, na hii ni sifa katika sifa za wanafiki, si sifa za mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil-ithmi fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Hii aya qila imeteremka kwa Al-Akhnas ibn Shariq. Hii ni kauli ya As-Suddi. As-Suddi yasema iliteremshwa Akhnas ibn Shariq, huwa alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akadhihirisha Uislamu akaficha kufr. Kwa hiyo aya idha qila, ukimwambia ittaqillah akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, hukasirika kwa yale mijidhambi yake aliyokuwa nayo, hukasirika. Pia wengine wakasema hii iliteremka kwa wale wanafiki waliomtia illa Khubayb na watu wake waliouliwa kwenye vita vya Ar-Raji', ashabu Ar-Raji', wale waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwafundisha kabila la Al-Adal wal-Qara. Hawa wakaambia hii aya iliteremka kwao, na hii ni kauli ya Ibn Abbas, lakini kauli ya sahihi ni kauli ya wengineo kwamba hii ni aya kwa wote wanafiki wote na wote wenye mfano huu. Na hii ni kauli ya Qatada na Mujahid ibn Jabr na Ar-Rabi' ibn Anas. Wa idha qila lahu ittaqillah, ukimwambia yani wanafiq, idha qila lahu ittaqillah, akiambiwa mche Allah, akhadhathu al-izzatu bil-ithm, fanya hasira na asabia yaja bil-ithm, zote inaletwa na nini? Ni ile mijidhambi yake aliyoibeba. Fahasbuhu jahannam wala bi'sal mihad. Na pia ni sifa ya kufar, mtu akiambiwa ittaqillah akawa ni muovu akakasirika na akamchukia yule anayemwambia mche Mola wako. Hizi ni sifa za kufaru, akikumbushwa kuhusu Allah hukasirika. Allah subhanahu wa ta'ala asema akielezea kufar Quraish, wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina qul afaunabbiukum bisharrin min dhalikum annar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat, wale makufar Quraish hivi ndivyo walivyo, wakisomewa aya zetu, wakikumbushwa mche Allah, haifai kufanya hivi, Allah ameelekeza hivi. Idha tutla alayhim ayatuna bayinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utaona kwenye nyuso zao, utaona mambo ambayo yachukiza waumini hawezi kuyafanya wakisomewa aya za Allah. Utaona kwenye nyuso zao chukia, nyuso zabadilika wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina, paka wakaribia kumpiga na kumnyoshea mikono yule anayosomea aya. Wewe bwana usituletee bwana, hizo sunna sunna zako zipeleke msikitini. Hii si sifa ya waumini. Yani wataka paka kumpiga, wachukia, bwana tuondokee, usitutie dhiki hapa. Haya maneno haya ya ajabu patikana kwa Uislamu. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina, wakaribia kumpiga ama kumuudhi kwa mikono yao yule anayewasomea aya zetu. Wengine wao kama qala Ibn Kathir hukia wakisema hakuna watu waovu kama Muhammad na watu wake. Kwa nini? Kwa sababu wakumbusha Allah. Waambie basi, qul Si hao waovu. Na mwachukia kukumbushwa maneno ya dini, kukumbushwa Allah. Qul, waambie basi, afa unabbiukum bisharrin min dhalikum, nsiwaambieni jambo ambalo mtalichukia zaidi kuliko hili. Si nyinyi mwachukia kukumbushwa kwa ajili ya Allah? Je, siwaambieni jambo ambalo litawachukiza zaidi kuliko hili, ama kuliko hawa mnaowachukia wakiwakumbusha Allah? Annar, basi moto. Si nyinyi mwachukia kukumbushwa kwa ajili ya Allah, basi kuna jambo ambalo mtalichukia zaidi ambao ni moto. Siku ile mkiingizwa motoni ndo mtajua maana ya kuchukia, bado hamjachukia. Ndio maana yake wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo hupata hofu akitajwa Allah, akiambiwa ittaqillah, moyo wake huogopa na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasfu ya pili kwenye hii aya, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala imani yao huzidi, imani yao huzidi. Na hii ni dalili idha tuliyat, wakisomewa, bimaana sengine waathirika na mwingine akiisoma Qur'ani kuliko unavyoisoma wewe. Sengine unaweza ukasoma Qur'ani usizingatie, lakini mwingine ukimsikia isoma ile aya ikakuathiri kuliko wewe mwenyewe ukisoma. Ndio maana kwenye Sahih al-Bukhari hadith mlango kitabu tafsir babu fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, kwenye Sahih al-Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akaambia iqra alayya al-Quran, msomee Quran. Abdullah ibn Mas'ud akaambia aqra'u alayka wa alayka unzil, yani mimi nikusomee wewe na wewe ndio mwenyewe umeteremshiwa hasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda na mimi nisikie kwa mwingine. Mimi ndio nimeteremshiwa, lakini nataka kuisikia kwa mwingine na akisoma hichi nilichoteremshiwa. Faqara alayhi surata an-nisa, akasoma suratu an-nisa, akamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam suratu an-nisa mpaka alipofika kauli ya Allah, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hasbuk, hasbuk. Abdullah ibn Mas'ud asema fanadhartu fa idha aynahu tadhrifan, tosha. Sema nikimwangalia Mtume yualia, yuathirika na maneno. Na hii ndio maana wa idha tutla alaihim ayatuna zadatuhum ima, wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Hii ni sifa pili ya waumini. Kwenye hii aya sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun. Hii ndio mahallu shahid ya musannif kuleta hizi aya, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao peke yake ndio ikawa ni tawakkuli yao na mategemezi yao ni Allah subhanahu wa ta'ala, wasimtegemee mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio mahallu shahid musannif kuleta hii aya. Kisha sifa ya 4 na 5, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanaosimamisha sala na kile tulichoruzuku wakitoa. Sifa tano kwenye hii aya za waumini. Kisha musannif rahmatullahi alayhi akataja aya nyingine, qawlu ya ayuha nabii. Allah amnadi, amwita nabii wake, ya ayuha nabii, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabii, ewe mtume, ewe nabii, hasbukallah, hasbukallah, Allah peke yake yakutosheleza, Allah peke yake yakutosheleza. Hasbukallah, yani Allah ndio mwenye kukutosheleza peke yake, si mwingine yoyote. Waman ittaba'aka minal mu'minin, na wale watakao kufuata wewe katika waumini. Hii wau ni atf. Je, waman ittaba'ak, watakao kufuata wewe katika waumini wana nini? Nao watoshelezwa na Allah au nao pia wakutosheleza? Khilaf kwenye mufassirin, hii atf yarudi kwa kaf ama kwa Allah, yani hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Maana hii aya, Allah ndio mwenye kukutosheleza wewe na waumini pia wakutosheleza, ama Allah ndio mwenye kukutosheleza wewe na kuwatosheleza waumini. Wazi? Khilaf baina almufassirin, hii atfu yarudi kwa nani? Lakini wallahu aalam. Wengine wakasema haiwezi, yani usahihi, wakasema hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, yani maatuf ya Allah. Kwa hiyo Allah ndio mwenye kukutosheleza wewe na waumini ndio wenye kukutosheleza. Wakasema kwa sababu haiwezi kufanya atfu kwa kaf, kwa sababu ingelazimika iwajibike kurudia harfu jar ama jar, lakini si lazima, kama alivyosema Ibn Malik kwenye alfia yake, walaysa indi laziman idh qad ata fi an-nathri wan-nadhmi as-sahihi muthbata, si lazima. Almuhim usahihi hii aya, hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ma'tuf ya kaf, yani Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye kukutosheleza wewe na Allah peke yake ndio mwenye kuwatosheleza wale waliokufuata katika waumini, kwa sababu hasb ni kama tawakkul. Ikija hasb, yani Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi ikawa hasbu kwa mwingine isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sahihi katika kauli za mufassirin, na ndio kimaana yasimama iwe maatuf ya qaf, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mu'min akifahamu haya kwamba hakuna mwenye kuweza kumtosheleza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sio yote, hakuna yoyote mwenye kuweza kumdhuru wala hakuna yoyote mwenye kuweza kumnufaisha isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu atapata utulivu. Kisha akataja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala nyingine, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yule atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, fahuwa hasbuh, basi Allah ndio atakayemtosheleza na kila jambo lake. Lakini shart, waman yatawakkal ala Allah, akamtegemea Allah peke yake, asione kazi yake alionayo kwamba yeye ndio aweza kumlisha, ndio amsimamia maisha yake, mambo yake yamekuwa mazuri kwa ile kazi. Akajua kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, hata hii kazi akifutwa haidhuru lolote. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumtosheleza, lakini akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila jambo lake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumtosheleza kwenye riziki yake. Usio na hofu na riziki, usio na hofu na riziki. Kama mfano maisha sasa hivi ambapo maisha yamepanda, lakini usio na hofu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule aliyekuwa akiruzuku wakati bidhaa zipo chini ndio yule yule anayeruzuku wakati bidhaa zimepanda. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, usilie sana. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na riziki yako haiwezi ikapotea. Ya Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi asema kwenye abiyati zake, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa ayqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yakum min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'i al-bihari al-awamiqi sayati bihi Allahu al-azim bifadlihi walau lam yakun minni al-lisanu binatiqi fafi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan waqad qasama Allahu rizqa al-khalaiqi. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi, Allah subhanahu wa ta'ala nimemtegemea kwenye riziki yangu, yeye ndio muumba wangu. Wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi, na mimi nina yaqini kwamba hakuna shaka Allah ataniruzuku tu, hata kama bidhaa zimepanda, hakuna shaka Allah atakuruzuku. Wama yakum min rizqi falaysa yafutuni, kile ambacho ni riziki yangu basi hakiwezi kanikosa, kama kimeandikwa nchangu vovote itakavyokuwa nitakipata. Walau kana fi qa'i albihari alawamiqi, hata kama kitakuwa kwenye kina cha bahari huko ndani, inshallah taala iwe si katikati huko, lakini madamu riziki yako utaipata tu. Sayati bihi Allahu alazim bifadlihi, Allah ataileta kwa fadla yake vovote itakavyokuwa, madamu riziki yako Allah ataileta. Walau lam yakun minni lisanu binatiqi, hata kama siwezi kusema, sina ulimi wa kusema, lakini riziki yangu itakuja tu hata bila kusema.
Sio kwamba riziki yaletwa kwa kusema sana ujanja. Kama riziki yako itakuja tu. Ikiwa mtu yafahamu hivi, asema Imamu Shafi, fa fi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan, mbona tena nafsu iwe na huzuni, iwe haina raha? Kwa nini sasa ikiwa wafahamu Allah ndo mwenye kuzileta riziki? Waqad qasama Allahu rizqa al-khalaiqi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio aligawanya riziki za viumbe. Kwa hiyo waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Waona kuna watu watakuhusudu, watu watakufanyia sihir, watu watakuroga, mimi bwana shamba langu kila nikifanya mambo. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Kila kile ambacho utakuwa na hamu katika humumu zote, wewe kumbuka waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila jambo. Tawakkal ala Allahi fi kulli ma tuhawiluhu wattakhidhhu wakila wala yu'jibannaka shirbun safa fa'adhma qalilan wa arwa ghalila, kama qala Abu al-Fath al-Busti. Tawakkal ala Allahi fi kulli ma tuhawilhu wattakhidhhu wakila, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila jambo unalolifanya na mfanyie ndio wakili wako. Wala yu'jibannaka shirbun safa, wala usighurike na kwamba hicho ulicho nacho kinywaji kizuri kisafi. Fa adhma qalilan wa arwa ghalila, kamtia mtu kidogo na kikatosheleza yule mwenye kiu, yani kidogo ukawa na kiu lakini ukatosheka kwa kile kinywaji ulicho nacho. La, fa inna zamana yudhillu al-aziza wa yaj'alu kulla jalilin dha'ila. Zamani hizi zama, usighurike. Kumbuka wa ala Allahi fatawakkalu, usighurike. Hizi zama husengine humdhalilisha yule ambaye ni mtukufu na ikamfanya kila yule mkubwa akawa ni mdogo. Usighurike na ulichokipata leo ukajisahau. Wa ala Allahi fatawakkalu, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Kwa hiyo mtu afaa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na afahamu, ukiwa na tawakkul kwenye moyo wako hupati tabu biidhnillah. Kisha akamalizia musannif na hadithi ya mwisho, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ibn Abbas hii aya akasema qalaha Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar, na hii lahu hukmu ar-raf' kwa sababu mimma la yuqalu bir-ra'y. Ibn Abbas hawezi kusema hivi, la shaka hii ina hukumu kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni Ibrahim alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hii maneno makubwa sana, hasbunallah wa ni'mal wakil, alisema alipotupwa kwenye moto, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hili likamfanya ule moto Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa nao kwa hii kalima hasbunallah, na sio hasbunallah peke yake ya mdomo, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ujue kwamba ni hasbunallah, sio hasbunallah kisha mvahirizi. Hasbunallah wa ni'mal wakil iwe kweli yatoka moyoni na ni hasbunallah kweli, sio hasbunallah alafu wewe hufanyi yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, takuwa si hasbunallah. Hasbunallah iwe kikweli kweli kwenye vitendo vyako na kwenye maneno yako na kwenye moyo wako. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii Ibrahim alipoisema alipotiwa kwenye ule moto, Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa. Waqalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hina qalu lah, na wakati ule watu walipokuwa wametoka vita vya Uhud, kisha wakaambia twendeni, wale walioshuhudia vita hivi vya Uhud. Walipofika njiani, kina Abu Sufyan na wenzake wakaambia nendeni kawaambie kwamba twaja na jeshi kubwa ili tuwatie hofu Waislamu. Wakatumwa watu wakaja wakaambia inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, jamaa wamekusanyika waja kwa wingi, mafahamu ogope wa jamaa waja. Fazadahum imana, hilo halikuwatia hofu, liliwazidisha iman. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutosheleza na hakuna wakili bora zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mtu akifahamu hizi ayat na hii hadithi akawa ni mutawakkil ala Allah kikweli kweli, akatawakkal ala Allah na akafanya asbab, basi usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Kumbuka, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh mahma kana al-amr ajilan au ajila, vovote Allah atakunusuru na Allah ni mwenye kutosheleza ikiwa utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wallahu ta'ala a'lam.